The Dilemma of a Ghost kilichotungwa na mwandishi Ama Ata Aidoo, ikigusa jamii ya watu wa Ghana. Sasa nakupeleka moja kwa moja katika ile Act 4, na baada ya Act 4 tutamaliza na Act 5 nitakupeleka kwenye uchambuzi moja kwa moja. Asema in this act there is the conversation between the first and the second woman about the hardship Eskom is shown to go, though her son is America is back. The second woman says Eulalie is behind. This is she swallows money as he does corn. Unakuja kuona wale wamama wa Mbeya wale wawili, first woman and second woman, wanaendelea kupiga umbea kuhusu familia ya Ato, wakiendelea kuwajadili kuhusu maisha yao, kwamba wanaambiwa Ato katoka Amerika anaonekana na hela, lakini maisha kwa mama yake Ato bado ni magumu, kwa sababu tukaoa Muamerika na yule binti anatumia zile hela vibaya sana. Tunakuja kuambiwa it is the same act Ato seen in conversation with his family members. Eulalie gets upset with her behavior of Africans to keep visiting them frequently at the team. Something is very contrary in the American life. She decides to leave them alone and gets into the room. Petu, Nana, Aklom and Monka have come also to Ato's family and gets into her room with the medicine that they want to wash to Eulalie's stomach because she does not bear children. Tunakuja kuambia katika hii akti kwamba binti Eulalie anachukia tabia ya Kiafrika kwa sababu yeye alikuwa ni Mwamerika na kama unavyofahamu Waafrika tunapenda kutembeleana. Kwa hiyo kitendo cha ndugu zake na Ato kuwa anakuja mara nyingi katika familia yake ilikuwa inamkera. Kwa hiyo wakati amekuja wale, amekuja Ato, amekuja Petu, Nana, Akroma pamoja na Monka, yeye akaamua kuingia ndani. Sasa hapo amekuja na dawa kwa ajili ya kumosha tumbo lake ili aweze kuzaa. Wana umri wa miezi sasa, wana muda zaidi ya miezi 6 huko kwenye mahusiano, lakini hajapokea hata ujauzito. Sasa kwa mila za Kiafrika wakahisi labda ana tatizo, ndio maana akawa amekuja na dawa za kienyeji. Je, Eulalie atapokea dawa? Endelea kunisikiliza mimi mwalimu wako Teacher Black. Anasema Ato rejects their plans and stands strong against it, although he does not give the reason why they have not got a child, they have not got get a child yet. Ato fears to tell them relatives that they have made family planning because they would say that they are displacing the spirit's will of their ancestors and Almighty God controlling birth. Tunakuja kuona katika hii Act 4 mwishoni tukiwa tunaimalizia, Ato anaogopa kuambia ukweli kwamba hawajapata mtoto kwa sababu anatumia family planning, yani tunaweza tukasema nyota tatu kwa Tanzania, yani mipango ya kifamilia katika swala zima la uzazi. Sasa na hapa hivi akawa anaogopa kuambia kwamba atakuwa anavunja mila na tamaduni zao, na hii inatokea kwa sababu Afrika wengi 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 huwa inaonekana kwamba tuna mila zetu za kuhitaji kuzaa mara kwa mara. Na nikutoe katika Act 4 tuende sasa tukatazame Act 5 na hatimaye nimalizie kwa uchambuzi wake mfupi ili uweze kunielewa. Act 5 tunaambia it is morning. Ato reminds Eulalie to put on her dress quickly to attend the service of the Thanksgiving to remember his cousin who passed away. Eulalie refuses and Ato tries to persuade her. Eulalie imitates also Ato and returns the way defends his people. Eulalie, my people say they are not pleased to see you smoke. Eulalie akawa anamuigiza sauti kwamba hapa Eulalie tunamwambia katika Act 5 Ato anamwambia bana, twende kwenye ibada ya kumbukumbu ya mazishi ya ndugu yetu aliyekufa. Kwa walivyokuwa akirudi njiani, Eulalie akawa anamuigiza sauti Ato kwa sababu ndugu zake walikuwa hawataki aendelee kumuona Eulalie na mwanamke anavuta sigara. Kwa Ato akawa anamkataza. Kwa hiyo Eulalie akawa anamuigiza, my people say, my people say, my people say, I've been drinking in spite of what people say. Who married me? You are God, you or your God man people. Your goddamn people. Sasa hapa tunakuja kuona mdada ametumia lugha kali kidogo. Anambia unanizuia nisivute sigara na nisinywe pombe. Je, aliyenioa ni nani? Ni wewe au ni hao wapumbavu wako? Goddamn people. Neno goddamn ni sasa kama mpuuzi kwa neno la Kiamerika, yani American English. Hata akasema, akamjibu tu, when you in Rome do as Rome does. Na kwamba ukiwa kwa Waroma basi fanya kama Waroma wanavyofanya. When in Rome do as the Romans do. Kama ukiwa Roma basi fanya kama Waroma wanavyofanya, na ukiwa Afrika basi fanya kama Afrika wanavyofanya. Maana yake tii kulingana na mazingira.
Anakwambia Eulalie akajibu, "I thought you could do better than preachers since you can preach so well." Nidhani utaongea maneno mazuri, kumbe bado unaongea maneno yale yale yaliyopitwa na wakati. Can't you preach to your people to try and have just a rate of understanding for the things they do not know anything about yet? Kwa nini usiwaambie watu wako wakajua kuhusu mambo mapya ambayo hawayafahamu? Eti unajifanya unanihubiria mimi. Eulalie akasema, Ato akajibu, "Shut up, how much does American Negro know?" Akamwambia nyamaza, kaa kimya, wazungu weusi wanajua nini kwani? Eulalie akasema, "Do you compare these bastards, these stupid narrow-minded savages with us? Do you dare?" Sasa hapo tunakuja kuona kuna conflict kubwa inatokea kati ya Eulalie na Ato. Kwa sababu ya nini? Wanalumbana kuhusu masuala ya kifamilia. Sasa hapa Ato anamwambia nyamaza, usiwalinganisha Waafrika na wa Negro, kwani wanajua nini hawa Negro? Sasa Eulalie akamwambia, we unatulinganisha Amerika na hawa ndugu zako wapumbavu. This is stupid narrow-minded savage, hawa watu wenye akili ndogo, wapuuzi na wenye akili ndogo. Do you dare? Unathubutu? Basi huo mgogoro ukaonekana kwamba unazidi kuwa mkubwa zaidi. Lakini pia tunaambia katika kipindi hiki Ato smacks her on the cheek and goes out of the house. Eulalie holds her cheeks in her hands for several seconds. Tunaona sasa Ato uzalendo kamshinda, ikabidi ampige kofi Eulalie, na hapa kadada akawatu kakawa kanalia, kama unavyojua kofi la Mwafrika, ha, burudani maridhawa. Tunaambia Ato goes and tells his mother that he has slapped Eulalie because of insulting his people. Her mother wants to know the reason why Eulalie calls them uncivilized. Tunaona Ato akaenda kumwambia mama yake kwamba nimempiga yule mke wangu kwa sababu anawatukana ndugu zangu. Kwa hapa mgogoro bado akaendelea kukua. Katika hii act pia tunaambiwa there is a short silence. The voice is heard, said by Eskom to Eulalie, "Come, my child." Eskom supports Eulalie through the door that old house. Ato merely stares after them. He looks bewildered and lost. Then suddenly, like echo from his own mind, the voice of the children break out. Shall I go to the Cape Coast? Oh, to Elmina, I don't know. I can't tell. I don't know. I can't tell. Basi tuambie mwishoni kabisa katika hii sura tunamwona Eulalie akawa anabembelezwa sasa, akawa anabembelezwa na Eskom, yani mama yake na Ato. Akamwambia njoo mwanangu, umepigwa, njoo nyamaza. Sasa hapa tunaona kuhusu family care ama child rearing. Eskom akatoka na ile hasira ya kumchukia Eulalie baada ya kuwa ameshapigwa na mwanaye, ikabidi amuite kuja kumbembeleza. Sasa wakati anaitwa kubembelezwa, sasa Ato moyoni mwake ikamgusa, afu ile sauti iliyokuja ndotoni ikamwijia kwamba shall I go to the Cape or to Elmina, kwamba ule mzimu uliokuwa ukimwijia akawa anasema kwamba niende wapi, Cape ama Elmina. Sasa hapa tunapata connection ni kwamba Eulalie alikuwa anakataliwa siku zote kwamba asiolewe na Ato, mwisho wa siku anakubaliwa na kupokelewa na kukumbatiwa. Tunapata kuona ni nini? Ni kwamba sasa Ato anajiuliza, niende Elmina au niende Cape Coast, nimuoe Mwamerika au nimuoe Mwafrika? Mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Black School TV, hilo lilikuwa ni simulizi la kitabu kinachoitwa The Dilemma of a Ghost. Nimalize kwa uchambuzi kwa takriban dakika chache sana, na usisahau kuendelea kusubscribe, kushare, pia kucomment, na unaweza ukatupia swali lako kwenye page ya comment, nami nikakujibu moja kwa moja kutokea Black School TV ambayo iko full sponsored na Black School of Linguistics and Literature. Teacher Black anamaliza uchambuzi kama ifuatavyo. Cha kwanza, tunapofanya uchambuzi huwa tunaangalia vitu viwili, form and content. Form ni fani and content ni maudhui. Fani ni nini? It's just a superstructure for literary work. Ni ule mwonekano wa nje wa kazi ya fasihi. Mwonekano huu umejengeka na nini? Kwanza tuna title, jina la kitabu, title of the book. Kitabu chetu kinaitwa The Dilemma of a Ghost. Tunaweza tukaona kabisa moja kwa moja msanii ametumia symbol ya mzimu kumaanisha Ato. Yaani Ato yeye anaonekana kabisa alikuwa katika state of dilemma, haelewi aende wapi, kulia ama kushoto, awe Mwafrika au Mwamerika. Kwa the title is ironic, it is indirect in meaning. Lakini pia katika plot hapa tunaangalia mpangilio wa kazi ya fasihi. It is a chronological plot where the events flow chronologically. Pia matukio yamepangiliwa kwa mfatano mzuri, yani imeanza hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, yani act 1 mpaka act 5.
Pia it is shown in dialogue with Eulalie while in America with a great expectation to have a good family. They both come in Africa to receiving blessings from the Ato's parents. Lakini pia matukio yanatukumbusha tangu mwanzo wakati Eulalie yuko America mpaka anakuja Afrika. A little bit of flashback has been also used in this book, and here we can see flashback is also hinted when Akiere hints that there was a sheep reared in Ato's name. Lakini flashback pia inatokea mwanzoni kabisa katika Act 1 ambapo Akiele alikuwa akiuliza kuhusu yule kondoo, kwamba kondoo, kulikuwa na kondoo wangu hapa zamani, nilikuwa nikimtunza na nilimpa jina la Ato, yuko wapi? Sasa pale ilikuwa ni kama flashback, anatukumbusha tukio la mwanzo. Nikikutoa kwenye plot na kurudisha kwenye setting. Setting ni mandhari. Mandhari ya kitabu hiki imechezewa wapi? Kumbuka, there is imaginary setting or imaginative setting plus the real setting. The book, it is on real setting. Inazungumzia jamii ya watu wa Ghana, mazingira kama ya Elmina na Cape Coast yametangazwa ama yamesemwa kupitia kitabu hiki. Lakini pia ni baada ya uhuru, it is after independence, kwa sababu yale yote yanazungumziwa humu ni yale ya baada ya uhuru wa Ghana. Sambamba na hivyo tunaambiwa there is diction. Diction ni utumizi wa lugha, choice and arrangement of language in a literary work. Anakwambia the play involved the use of simple language to which any reader can understand. Lugha iliyotumika huko ni nyepesi sana, but there is some American words ama American English. Neno kama negro, neno kama goddamn, haya yote yalikuwa yanaonyesha kwamba msanii pia katumia American language. Huu ni ufundi tu, lakini sambamba na hivyo msanii ametumia lugha kali, abusive language ama sarcastic language. Abusive language imetumika wapi? Kuna maneno makali yaliyotumika. Kuna neno kama stupid, bastard yamezungumzwa, foolishness, hayo yalikuwa ni maneno yenye matusi kabisa. Kwa hiyo msanii wetu katumia pia lugha kali kuonyesha msisitizo na hali ya watu wa Ghana kulingana na mila na tamaduni zinazosemwa. Endelea kuenjoy na mimi. Lakini pia kuna literary techniques zimetumika, kuna personification. Ukiangalia page 37 ya hiki kitabu anakwambia if nakedness promises you clothes, ask his name, kwamba siku moja uchi ukikuahidi kwamba utakuletea nguo, basi uulize jina lake. The nakedness has been given ability to promise, this qualify to be personification. Kwa hali ya kuwa mtupu ama uchi, kwamba unaahidi kukupa nguo, kwamba hali yako ya uchi ikikuahidi kwamba nitakuletea nguo, sasa ile hali ya uchi haiwezi kasema. Sasa hiyo ni personification, yani tumekipa kitu hali ya ubinadamu anaweza kufanya. Lakini pia msanii katumia mubalagha, yani kutia chumvi, yani hyperbole. Katika page ya 38 akasema listen, I hear she swallows money as a hen does corn. Katika sura ya 38 yule first woman na second woman walikuwa wakijadili maisha ya kina Ato, akamwambia yule dada anakula fedha kama kuku anavyokula mahindi. Hakuna mtu anaweza kula fedha ama kutumia fedha kama vile kuku anavyokula mahindi. Kwa hiyo hii hapo ni hyperbole, yani katia chumvi. Lakini pia kuna symbolism imetumika katika page ya 32 ya kitabu hiki, anakwambia monka monka maami Ato's sunshine has thrown away the snails you gave them. Kuna neno morning sunshine, hiyo ni symbolism kwamba huwezi ukamwita mtu jua lile la joto la asubuhi. Sasa hilo jua la kajua fulani kadhuri maridhawa burudani. Sasa hapa alilinganishwa Ato, mke wake Ato, inamaanisha Eulalie, kama lile jua la asubuhi. Nadhani unaona lina vitamin fulani katika maisha ya mwanadamu. Na pia msanii katumia repetition. Repetition hapa imetumika katika baadhi ya maeneo kama vile kuna maneno kama kuna maneno aliyokuonyesha msisitizo zaidi, kwa mfano my people, my people. Hapa alikuwa na satirize, yani anaonyesha msisitizo katika kitu fulani. Lakini pia kauliza you are married, you are married, hii pia ilikuwa ni repetition. Na bila kusahau katika symbolism, nirudi kidogo hapa, tunakuwa tukizungumzia kuhusu Eulalie to mean Eulalie, America to mean America. Kulikuwa na maneno alikuwa akitumika pale yakionyesha sign of ignorance, ujinga. Katika ile Act 1 Monka na Escom walionekana hawajui kutamka vizuri neno Eulalie na neno America. That is a symbolism to ignorance. Sasa hapo msanii wetu katumia ufundi wake katika hivyo vitu. Kuna vitu vingi sana kwenye form, kwa uchache na kwa wepesi zaidi kwa katika hicho kipande nilichokupatia. Enjoy. Naenda kumaliza na wewe uchambuzi wangu wa kitabu hiki kwa kutazama kitu kinachoitwa thematic analysis, yaani uchambuzi wa dhima. Na katika dhima zilizomo humu ama dhamira zilizomo katika kitabu hiki zipo nyingi. Ya kwanza Dhamira ya kwanza kabisa ni cultural interference. Kuna mwingiliano swala zima la mila na tamaduni. Here there is American culture and African culture. My dear listeners and watchers, hapa tulikuwa tukitazama kuhusu mila na tamaduni za Mwafrika na za Mwamerika. Tunamwona Eulalie anavuta sigara, anakunywa pombe, tofauti sana na mila za Mwafrika. Akionekana afanya hivyo, tunaonekana na tabia mbaya. Lakini pia tuna traditionalism. Swala la traditionalism tunamwona Monka, Nana, Eskom, Petu na Kroma wote wanaenda kwa Ato kumpelekea dawa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya dawa, yani aweze kupata mtoto azae. Sasa hiyo ni superstitious, uchawi, dawa za kienyeji hizo. Lakini pia tunakuja kuona humu kuna namna anakalia vigoda vile stools. Hiyo pia ni African culture. Lakini pia traditionalism tumeonyesha kabisa hapa namna gani mtu akifa inaaminika kwamba anaenda kuonana na mizimu, lakini si kweli, hizo ni imani tu. That is traditionalism. Let's go on. Lakini pia tuna swala zima la shortage of education ama ignorance. Kuna wengi nimeelezea zaidi kwenye Act 1 ambapo Monka anaonekana anashindwa kutamka neno America, anasema Amerika, Eulalie anasema Hurere. Yote hayo inaonyesha kabisa namna gani walikuwa hawajaweza kuingia darasani. Pia mwisho kwa leo ama chache baadhi yake, tuna kitu kinachoitwa drunkenness, yaani ulevi. Ulevi ulioko humu tunazungumzia kuhusu swala zima la baadhi ya Waafrika waliokuwa wakinywa pombe, lakini sana Eulalie ambaye alikuwa ni mwanadada alikuwa anakunywa pombe nyingi. Ni kuvute kidogo kwa kuangalia ama kutazama migogoro iliyomo katika kitabu hiki. The some conflict are made through this play, and here we just speak about the so-called migogoro iliyomo humu. Tunazungumzia kwanza ni ndugu yetu ambaye anaitwa Eulalie alivyoingia kwenye mgogoro na mama yake na Ato. Kwa mgogoro wa kwanza ulikuwa ni kati ya Eulalie na mama yake Ato. Yani tumekuja kuona kuna mgogoro kati ya mama yake na Ato pamoja na Eulalie kwa sababu ya utofauti mila na tamaduni. Lakini pia kuna mgogoro mwingine kati ya American culture and African culture. Mila na tamaduni za Mwafrika ni tofauti na mila na tamaduni za Mwamerika. Kwa hiyo hapa tunakuja kuona kuna mgogoro. Huyu hali konokono, yule anataka konokono. Lakini pia tuna conflict between Ato and his mother. Kuna mgogoro kati ya Ato na mama yake. Baada ya kuwa zimetupwa zile konokono, mama yake na Ato akakasirika sana. Kwa nini umetupa konokono wangu? Si vizuri na si jambo jema. Lakini pia there is a conflict between Ato and his grandmother. Kuna mgogoro kati ya Ato na bibi yake kwa sababu kaoa Mwamerika badala ya kuoa Mwafrika. Lakini kuna mgogoro pia wa Eulalie na Ato mwenyewe. Mwishoni kabisa mwa kitabu tunaona Eulalie anapigwa kibao na Ato baada ya kuwa wamebishana vibaya. Na mwisho tusisahau kujadili nafasi ya mwanamke katika jamii. Nafasi ya mwanamke katika jamii. Anakwambia nafasi ya mwanamke katika jamii imejadiliwa katika mifumo ama mitazamo tofauti tofauti. A woman portrayed as a traditionalist person who believe in local beliefs. Example, Nana. Nana anaamini kwamba akifa anaenda kuongea na mizimu. Kwa hii hapo ni moja kati ya traditionalism. Lakini pia a woman has been portrayed as an educated person. Kwa mwanamke pia ametumika kama mwanamke ambaye mtu ambaye hajaelimika. Kwa mfano Nana, Eskom na Monka walionekana hawajaelimika. A woman has been shown as a gossip. Kwa mwanamke pia kaonekana kama ni wale wambea, wasengenyaji wanaita, ambapo kuna the first woman na the second woman. Lakini pia anakwambia Eskom has been shown as the teacher who teaches to the mistakes he has done to the conflict he has made. Pia tunakuja kuona mwanamke ni kama mshauri, unaona a teacher ni kama mwalimu, lakini pia ni kama mshauri. Kwa ufupi, hizo ilikuwa ni baadhi tu ya nafasi za mwanamke katika jamii. My dear ladies and gentlemen who are watching to Black School TV, I do mark an end of a narration to the book known as The Dilemma of a Ghost. Kitabu chetu kilikuwa kinaitwa Dilemma of a Ghost na mtunzi anaitwa Ama Ata Aidoo, kikiwagusa watu wa jamii ya Ghana. Nikueleze nini zaidi ya kukukaribisha ndani ya Black School of Linguistics and Literature. Upate kujifunza chambuzi nyingi nyingi nyingi, na pia unaweza kutembelea kwenye kurasa yetu ama YouTube channel yetu ya Black School TV, ukasubscribe, ukacomment na pia ukashare link na wenzako ukapata kujifunza. Ewe mwalimu, usisahau kuwakaribisha wanafunzi wako, na wewe mwanafunzi usisahau kumwambia mwenzako. Msemo wetu sisi ni mmoja tu, fasihi ni dawa. No defeat until you stop trying. See you next session with another book.